Mr. Dave. Niko hapa kwa sababu nimepita ghafla ghafla tu.
Dr. M, najua kwamba utakuwa na mshangao. Ema, Sofia ni mke wangu. Na isitoshe umefanya mambo ya kikatili sana kwake. Tena cha kushangaza Emma, wewe unakuwa ni mtu ambaye unaendelea kuitishia sana maisha ya mke wangu. Na ni kitu ambacho mimi sitafurahi. Ndio maana nimekuita hapa, nataka kuache.
Mr. Dave. Unajua kwenye dunia hii utaendelea kuniona mimi ni mtu mbaya tu. Yaani kama Dave wewe haujafungua roho yako ama mind yako kui open, okay? Kujua kuwa mimi ndio baba yake na yule mtoto. Sitaacha kuwafuatilia. Nawahakikishia.
Sikilize. Nisikilize. Unajua kwamba Sofia ni mke wangu. Na isitoshe inakuwa too much kitu ambacho unakisema. So mambo ya kusema kwamba Sofia na mtoto wako, haya nimeshakwambia tangu awali, sahau. Nakwambia tena sahau. Wewe unajikamata ya kwamba wewe unajua kila kitu, unafanya kila kitu ambacho unapenda, ha? Unajiona kwamba wewe ni bouncer, wewe ni bonge sana. Unapaswa kufanya kila kitu ambacho unajisikia. Lakini nakwambia unijui mimi. Mimi naitwa Dave. Na isitoshe nimesha nyamaza cha kutosha. Yaani wewe nimesha kuangalia sana kwa mchezo wako wote. Unajiona kwamba wewe uko up sana. Lakini mimi naenda kushusha down.
Wow. Very nice. Mr. David, kila mtu kwenye dunia hii hoga na jina yake. Na kila mtu kwenye dunia hii ana mission yake. Okay? Acha nikwambie kitu kimoja. Unapotembea usiku, jaribu kuwa makini sana. Usije kukutana unakanyaga miiba ambayo uliyaona mchana. Mimi kama jina langu naitwa Mr. Emmanuel. Hoga kuna nyingine jina ambayo iko nyuma yangu. Haujui wewe. Sasa nasema hivi, bro, laiti ningejua mapema kama utalitia ubovu kama na huu. Okay? Tundu kama na huu. Singelitika wito wako. Lakini nakuhakikishia kuwa kama mimi baba yake na ile damu, yule kiumbe yule ambaye bado ipo tumboni, David, utaona mtu mbaya sana ndugu yangu.
Okay. Sasa wewe I get you. Kwa sababu umechagua game kama hii. Sivyo? Umechagua game. Umeshachagua game na nataka wewe uplay game. Na chingine kitu, nataka uplay game kama mwanaume. Sababu wewe ni doctor tu, unijui mimi. Una play na mambo yako ya kidokta, unajiona wewe ni bingwa. Lakini mimi hunijui. Na leo hii naenda kumalizia maisha yako.
Safi sana Mr. Dave. Hongera sana, mwandishi mzuri sana. Ila nakuhakikishia kwenye movie hii nakuwa steering ya ubao sitakuangusha.
Ila ndugu yangu tambua kitu. Wewe unasema utakuwa starring, lakini utakuwa ni starring yule ambaye anakufa mwisho ya sinema.
Dunia kuna wanasheria wengi. Ila kuna wanasheria ambao nao ni wanasheria lakini wakusomea siasa.
Wewe utakuwa unijui wewe. Utakuwa unijui. Emmanuel. Utakuwa unijui.
Dokta?
Yes. Vipi? Uko sawa?
Dokta, kuna tatizo.
Tatizo?
Yeah.
Tatizo gani?
Yule mtoto tulikuwa tukimhudumia amefariki.
What?
Yeah, amefariki. Dokta, haya yote hapo ni kwa sababu yako. Haukumhudumia ipasavyo.
Hivi ulihakikisha ulipima vipimo vyote ipasavyo?
Yeah.
Ah. Okay. Okay. Shika. Kwa hiyo wewe fanya ripoti. Na uhakikishe sana kwenye ripoti unaandika amefariki usiku. Okay? Yes.
Sawa.
Mkuu, mbona ghafla hivyo?
Nimekuita hapa ni kwa sababu nina mambo ambayo nataka kudiscuss na wewe.
Okay, nakusikia.
Kiukweli nina shida. Na isitoshe unajua kwamba kuna vitu vidogo vidogo ambao mtu anakuwa na vidharau, lakini mwisho wa siku inazala mambo makubwa.
Ya, najua.
So ndugu yangu, hii problem ya issue ya Dr. Emmanuel inakuwa ni siku nyingi sana niliidharau, yaani nikaipuuzia, lakini leo naenda kuona kwamba nataka kunizalia problem kubwa sana.
Kivipi tena?
Ndugu yangu Emmanuel leo hii anakuwa ni mtu wa kuisumbua sana familia yangu.
Akikusumbua maisha?
Yeah, akimsumbua maisha Sofia, kiukweli sikihitaji na sifurahii kabisa. Lakini ndugu yangu, hii imekuwa too much, na ndio maana mimi nilikuwa nataka tupange plan. Nataka nipange mkakati ambao itaenda kumaliza hii shida yote.
Usingekuwa na mashaka kwa sababu mimi najua mkurugenzi wa ile hospital na pia najua mwanasheria wa ile hospital.
Kweli?
Yeah. So yasingekusumbua sana. Wewe ungeniachia tu hii majukumu yote, mimi ndaihandle.
Yeah, unajua kwamba wewe nakuaminiaga sana. Yaani nakuaminiaga sana. Na nikikupa kazi, ninajua kwamba wewe unaenda kumalizia.
Kweli?
Yeah. Sasa nakuomba nifanzie kitu. Okay? Nifanzie kitu. Ingia kwenye hii issue. Yaani uhakikishe una handle kila kitu kinakuwa sawa. Tumia kila aina yote ya nguvu zako, aina yote ya kipesa, wewe utaniambia. Nataka hii mambo yaishi.
Yani ningesema tu usiwe na shaka.
Kwa sababu mimi sitaki kusikia jina ya Dr. Emmanuel tena. Yaani sitaki.
Hilo ondoa wasiwasi kabisa.
Okay. Okay. Na ndio maana nakuaminiaga ndugu yangu.
Kabisa.
Kunya bwana, kunya bwana. Kunya.
Kabisa, na nashukuru kabisa, ni siku mingi sitembei.
Bwana ikunya, lakini nakuomba kuwe makini kwenye hii issue. Okay?
Yeah. I know.
Okay, sorry, sorry, sorry. Sukuma. Ah, please, please. Okay.
Dokta.
Shusha pressure, shusha pressure. Okay, shusha pressure.
Dokta, naomba nisaidie dokta.
Ukitia nguvu sana utakuja kumuua mtoto, okay? Utapoteza mtoto.
Dokta. Dokta jamani nisaidie.
Okay, relax mama. Jipe moyo kwanza, okay? Jipe moyo kwanza. Okay, push, push, push. Okay. Relax kwanza, relax kwanza, relax. Relax mama. Oh, relax. Jipe moyo. Okay? Slowly, slowly. Ukitumia nguvu sana kusukuma, utakuja kumpoteza mtoto. Okay?
Dokta jamani naomba nisaidie.
Yes. Aha, Amina, habari? Uko salama? Okay, na mimi niko salama, nipo kazini. What? Wow. Okay, ni leo? Mbona Sofia kunitaarifu hata mapema?
Ukitumia nguvu sana kusukuma mtoto, utampoteza. Mama, relax, okay? Okay, fresh.
Dokta naomba nisaidie dokta.
Okay, fresh, fresh. Relax mama. Pumua, pumua, pumua. Pumua. Okay. Saa ya kuzaliwa kwa mtoto ingali ni bado sana. Okay? Relax.
Dokta naomba tujaribu.
Okay. Kitu na kuomba kwanza upumzike. Kwa sababu mtoto angali pale. Pumzika kwanza. Naomba yule mtu ambaye umekuja naye ukishatoka kwenye mapumziko atakuchukua, atakubeba nje hapa ndani ya compound ya hii hospital akufanyishe kazi na utakuja kujifungua salama.
Ila kwa upande wa mtoto sio sana, kwa sababu saa kujifungua ni bado, mtoto angali bado. Yes, of course. Ila tu kitu tunachokuomba kitu. Akishatoka kwenye mapumziko, tunamchukua, tunamfanyisha zoezi. Okay, mama. Fresh.
No, relax. Mimi niota ndoto mama. Nimeota Dr. Emmanuel anakuja kunyumba ya mama. Hii ndoto tu, Dr. Emmanuel yupo. Sasa basi tuondoke basi. Ndoto. Nipumzika. Nishapumzika tena.
Everything's okay. Yeah, Mr. David. How are you feeling? Okay.
Nimekuja kumpata Sofia.
Mr. Dave, sijui nikwambie kitu gani. Kwa kweli mke wako alikuwa hapa asubuhi. Aliletwa hapa asubuhi mapema. Lakini hali yake ilikuwa sio hali ya kawaida. Na saa ya kuzaliwa kwa mtoto ilikuwa ni bado. Okay, nikambidi kwanza apumzike. Nikamsihi yule mtu ambaye amekuja naye akitoka kwenye mapumziko atamchukua amfanyishe zoezi.
No, dokta, ni kama vile sijakuelewa. Kwa sababu wewe unaongea kwamba Sofia alikuwa hapa.
Of course alikuwa hapa.
Sasa ameenda wapi?
Hata mimi kwa upande wangu nilikuwa najua amekupigia simu. Yaani so nimeona kwa sababu nimejaribu kuelezea madaktari wenzangu hatujui ameenda wapi.
Boss.
Dokta, Sofia hajanipigia simu na ndio maana mimi nimetoka nyumbani kwa sababu ya kuja tu kumwangalia hapa. Dokta, inawezekanaje? Inawezekanaje Sofia kapotea?
Sorry.
Unajua Mr. Dave, kwa kweli ni kitu ambacho kinatuchanganya sisi hapa madaktari. Okay. Mimi nilikuwa najua amekupigia simu kwanza. Kwanza nimeuliza madaktari wenzangu eti huyu mtu umemwona? No one.
Dokta, nisikilize. Mimi Sofia hajanipigia simu. Na ndio maana nimekuja hapa kwa sababu ya kumwangalia. Basi wewe nisikilize kwanza dokta. Tambua kwamba Sofia ni mke wangu. Na isitoshe alikuwa chini ya uangalizi wako dokta. Kivipi sasa unataka kuniambia kwamba Sofia kapotea?
Yeah. Okay, Mr. Dave. Tufanye hivi kwanza. Hii report isiishi hapa. Tushitaki kwa polisi. Kwa sababu sielewi mtu anaweza potea kirahisi rahisi namna hivi. Maybe there is something.
Dokta. Dokta, mimi namtaka mke wangu. So, haina shida, tutaripoti kesi polisi. Lakini nataka kwenye hii kesi wewe ndio msaidizi wa kwanza. Kwa sababu hiyo ni mke wangu dokta, ni my wife.
Okay, Mr. Dave, relax, nitakusaidia, okay? Subiri kidogo.
Umemalizanaje na dokta?
Njoo. Dokta kaongea kwamba mke wangu kapotea. Njoo. Dokta ameongea kwamba mke wangu hayuko hapa.
Amesema eti Sofia kapotea.
Hebu tukae chini kwanza.
John, Sofia ni mke wangu. Ninamtaka. Na nilikuwa najua kwamba yote haya ni Dr. Emmanuel ndio anaifanya.
Usinilisema hivyo.
No, John, Dr. Emmanuel alikuwa anajua siku ya mke wangu kujifungua.
Labda amezunguka kidogo kizito amesema.
Mimi siamini kwa sababu Dr. Emmanuel ni mkatili sana, John. Wewe mwenyewe unatambua.
Lakini mimi naamini kwamba anafanya tu mazoezi ili angalau itakuja.
Mimi nahofia sana.
Usingekuwa na mashaka ndugu yangu.
Vipi simu yako ulikwenda kuchukua?
Ya, nilikuwa naongea na mwanasheria, ananiambia ati kesho tujikaze tuonane naye kuhusu hiyo issue.
Okay, basi tumsubirie daktari.
Mr. Dave, I think nakuomba kitu kimoja. Peleka hii form to police. Wakishasoma everything, una brief vizuri kwamba kuna msaada kutoka kwako. Na isitoshe hii case isiishie hapa. Zitangaze. Okay?
Doctor.
No.
Okay, fine. Lakini nakuomba uwe makini sana kwa kazi yako.
Sawa.
Okay.
Nashukuru.
Ya, karibu sana Mr. Devi.
Asante sana mwanasheria.
Hii ni ofisi ya mwanasheria Mayanja. Karibu sana, jisikie uko home.
Asante sana.
Ya. Kufuatana na gisi wakuu wameniita, wakuu wa hospital wameniambia kama kumeripoti kesi yako kwako, afu wakaniambia mimi ni dili na wewe. Sijui una maelezo gani ya kuniambia kuhusu shida zako.
Mwanasheria, naomba kwanza niseme asante kwa sababu umenipokea mahali hapa.
Yeah.
Na isitoshe mimi kwa kweli nina shida na ndio maana nimekuja hapa. Mwanasheria, kusema ukweli mimi nina kesi kubwa sana na Dr. Emmanuel.
Dr. Emmanuel.
Yes.
Wow.
Mwanasheria, kiukweli Dr. Emmanuel kanisumbua sana. Kasumbua mke wangu, kasumbua hata na familia yangu yote nzima.
Okay. Hivi inaweza kujua kwa nini dokta anasumbua sana familia yako?
Kiukweli mwanasheria, Dr. Emmanuel anakuwa ni mtu katili sana kwangu. Na isitoshe, naomba nikueleze tu kidogo nini kilitokea hapo awali.
Yeah, ndio kitu ninachokihitaji sana.
Mwanasheria, kuna siku kwenye miezi ambayo zilipita mimi niliugua sana. Na isitoshe nilienda kutunziwa kwenye hospital ya Dr. Emmanuel. Dr. Emmanuel akanitibia, lakini baada ya kunitibia alifanya kitu ambacho ni cha unyama sana. Dr. Emmanuel, mke wangu hakuwa na pesa ya kulipa matibabu. Dr. Emmanuel alitumia hiyo opportunity kwa sababu
Ya kumpata mke wako.
ya kumforce mke wangu kulala naye.
Yeah, nimekuelewa.
Na isitoshe tena dokta, mke wangu alipata ujauzito wa dokta.
Mjamzito?
Yes. Baada ya hapo, wakati aligundua dokta kwamba mke wangu na ujauzito wake, dokta alianza kumsumbua sana mke wangu.
Mr. David, pole kwanza.
Pole sana kabisa.
Ila ningeomba uniambie yote kabisa sababu hii maneno yako nairekodi kwenye simu yangu.
Dokta alimsumbua sana mke wangu, akaanza hata kumtishia maisha kwa sababu mke wangu hakuwa na lazima ya dokta, hakuwa anataka hata mtoto huyu.
Dokta apate kujua kwamba ni mtoto wake. Na isitoshe, dokta anaanza kumtishia mke wangu maisha, mwanasheria.
Tena nikupe pole sana Mr. Dave. Ila ningependa nijue sababu mimi ni mwanasheria wa hospital. Na wakuu viongozi wa hospital wamenisisitiza kabisa kama Dr. Emmanuel amefanya makosa aingie jela. Mimi ningependa uniambie ukweli, ni nini, ni kitu gani ambacho, ushahidi gani unao wa kuonyesha kama Dr. Emmanuel amefanya hayo mambo yote?
Na kitu cha kushangaza sasa, mwanasheria, Dr. Emmanuel kamtumia mke wangu message. Message yenyewe anamtishia mke wangu maisha. Anamtishia mke wangu maisha na anamtishia hata mimi maisha kwenye hiyo message.
Hivi una uhakika na kitu ambacho nakiongea, Dave?
Yes, mimi na uhakika kwa sababu hata ushahidi nao hapa. Ngojea mwanasheria.
Kama una ushahidi itakuwa vizuri.
Ushahidi ndio huu ninao. Naomba usikilize.
Sofia, hii voice naituma kwa sababu yako wewe na ule mume wako Devi. Sofia, mkiamua kubania damu yangu, ikiwa mimi ndio baba halisi ya kiumbe ambayo unayo tumboni, nawaapia.
Dave, pole tena sana ndugu yangu. Hiki ni kitu kikubwa sana kimekufikia. Ila ningekuomba, sababu ushahidi upo, unipe muda nidili na Mr. Emmanuel. Nitaenda na hii ushahidi mahakama, mimi nitamripoti huko. Nafikiri hii mambo yatakuwa sawa.
Asante sana mwanasheria. Na nina imani ya kwamba utafanya kazi yako jinsi ipasavyo.
Yeah, nimefika, usijali.
Asante.
Mimi nitapambana kabisa hii kesi ishe, sababu unyanyasaji si kitu kizuri sana.
Asante.
Karibu tena sana.
Asante mwanasheria.
Ila nikuombe jipe moyo na pia mpe mke wako pole.
Asante.
Asante. Karibu tena.
Haya.